Ya mambo vipi? Karibu sana katika my YouTube channel. My name is Frado Fx. Jana tuliweza kuzungumza kuhusiana na cryptocurrency ni nini. So watu wengi wanajua maana ya neno cryptocurrency, na hivyo leo nimekuja kuelezea sasa kwa nini cryptocurrency ndo the next thing, eh? Na jana niliweza kuposti pia kupitia Twitter kwenye account ya Frado @Frado, nikasema @FrankBwenge_, nikasema kwamba next billionaires, okay, billionaires wajao watakuwa wanatokea kwenye cryptocurrency. Na mwezi uliopita tu tumeweza kupata the youngest billionaire kwa sasa ambaye ni Vitalik Buterin, founder wa cryptocurrency inayojulikana kama Ethereum. Mwezi Mei aliweza kuingia kwenye list ya billionaire wa kwanza mdogo zaidi, na this guy ni founder wa cryptocurrency, na kutokana na podcast aliyoifanya aliweza kusema kwamba kitu cha kwanza kabisa kumpa pesa nyingi ilikuwa ni investment ya kwenye cryptocurrency. Na mwaka 2016 huyu founder wa Ethereum aliweza kuweka kiasi cha dola 25,000, aliweza kuinvest kwenye Dogecoin, na thanks to Elon Musk, kutokana na Elon Musk kuweza kuwa upande wa Dogecoin kupitia tweets zake, huyu jamaa ameweza kutengeneza kiasi cha dola milioni 4 kutoka kwenye hiyo investment ya dola 25,000. Unaweza ukaona ni faida kiasi gani. Na this guy ndo the youngest billionaire kwa sasa hivi, na I believe next years to come more billionaires watakuwa wanatengenezwa kupitia cryptocurrency, kupitia technology. Hakuna njia nyingine, trust me. Okay, kama kijana, this is the best way ya kuinvest. Invest in your head, okay, kwenye skills ambazo either ziwe technological, upande wa cryptos, upande wa digitals and everything, especially kitu ambacho unaweza ukakifanya ukiwa umelala, like unatengeneza pesa na umelala. Ukiinvest kwenye Dogecoin, don't think this guy alivyo invest kwenye Dogecoin hiyo dola 25,000 alikuwa basi yuko busy kila siku kuangalia kufanya nini. Pesa ilikuwa inazaliana depending na your investment strategy. So why cryptocurrency is the next big thing? Kwa sababu gani? Kwanza kabisa lazima ujue kwamba hizi pesa za makaratasi zinaenda kupotea. Unaweza ukarifaa nyuma kabisa, maybe miaka 30 iliyopita, okay? Miaka mingi huko nyuma ulikuwa unaweza ukawa na shilingi 500 ukajenga nyumba, umenielewa? Miaka hiyo, enzi za wazee wetu. Lakini sasa hivi 500 unanunua big bomb mbili inaisha. Umeelewana mpaka hapo? That means kuna kitu tunaita devaluation, thamani ya pesa kushuka. Okay, thamani ya pesa kushuka. Ukiangalia Marekani sasa hivi wanawaza mambo ya stimulus check, si dola 2,000 kwa kila raia, umenielewa? Na remember, dollar is the king, dollar is the king, kwa maana ya kwamba most ya pesa nyingi tunazikota against dollar. Kushuka kwa thamani ya dola ina reflect sana kwenye currencies zingine. Okay? Hizo stimulus check, ambacho kinatokea ni kwamba kunakuwa na supply kubwa sana ya pesa mtaani. Okay? Kitu ambacho kinaenda kupelekea sasa inflation, kupanda kwa bei ya vitu. Tunaelewana mpaka hapo? Kwa hiyo kupanda kwa bei ya vitu inamaanisha nini? Kwamba nyanya ambazo ulikuwa unanunua 500, bosi wangu, utanunua buku 2 labda. Umenielewa? Hiyo ndo maana halisi ya kushuka kwa thamani ya pesa, kwamba nyumba ambayo ulikuwa unajenga kwa 500 sasa hivi unajenga kwa milioni 5. Umenielewa mpaka hapo? Hiyo ndo maana ya devaluation. Kwa hiyo as time goes, ambacho kitakuwa kinatokea, hiki tunachokisema leo cha nyumba ya milioni 5 baadaye itakuwa ya milioni 15, kitu ambacho sasa hakuna mtu ambaye ataenda kuvumilia. What will happen? Watu wataangalia alternative, na tayari alternative imeshapatikana ambayo ni digital money, cryptos. Umenielewa? Japokuwa sasa cryptos kwa sababu imekuja kuonekana like sio friendly na maserikali, ambacho wanafanya sasa maserikali wanataka kuja na digital currency zao Ambazo nilikuambia zinaitwa Central Bank Digital Currency. Na nchi kama China ndo inaongoza ikifuatiwa na Marekani. Kuna nchi kibao, Denmark na Tanzania. Juzi mama alianza kuzungumzia cryptocurrency, kujiandaa na vitu kama hivi. Okay, kwa hiyo na hakuna mtu yoyote, hakuna mwanauchumi yoyote ambaye anaweza akasema kwamba central bank digital currency yeye anaipenda, yani kwamba ije tu, hakuna. Kwa hiyo watu wengi wataipinga sana, na tatizo la cryptocurrency, the more unakuwa serikali zinavyojaribu kushindana nayo ndivyo watu wataendelea kuwekeza, sababu serikali haiwezi kukuzuia. Umenielewa? Hata ukisema tumeibani Tanzania, still people wataitumia kwa sababu huwezi uko oversea. Umenielewa? Watu watafanya miamala bila wewe kujua. Umeelewana? Mimi namtumia address jamaa ananiwekea hela. Umenielewa? Na serikali haiwezi kamonitor kitu kama hicho. Okay? Hasa serikali zetu hizi za Afrika. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho ni kimepita kabisa, like haya maserikali watajaribu kuja na digital currency zao, lakini itashindikana. Crypto is the next thing. Achana na hizi bubbles zinazotokea kwa sasa hivi, like kushuka kwa thamani, kupanda. Like, jana Elon Musk aliweza kutweet pia Ethereum kutoka kwenye 2500 kwenye 2400 ikawa imeshuka mpaka 2300. Those are movements, those are movements. Lakini I'm telling you this is the future. Hasa kwenye moja ya crypto ambayo mimi I believe itakuja kuwa na nguvu zaidi next years ni Ethereum. Ethereum itakuja kuwa na nguvu zaidi. Lakini pia ukiinvest kwenye Dogecoin hamna shida. Kwenye Crypto Masterclass nitafundisha ni jinsi gani unaweza ukanunua hizi Bitcoin, ukanunua Doge, Ethereum na kila kitu. Okay? Wewe mwenyewe usianze kufuatilia those guys wanaosemaga tuma $100 utengeneze $10,000 ndani ya wiki, na wewe unaanza kufikiria like maisha ni marahisi kama hayo. Hakuna kitu kirahisi kama hicho. Kama walikuwa na huo uwezo wangefanya wao. Ni common sense ya kawaida tu. Umeelewana mpaka hapo? Yeah, so that is the reason why cryptocurrency ndio kitu kikubwa zaidi. Mabilionea wakubwa watatoka katika sekta hii ya cryptocurrency. Okay? That is the thing. Na ni ngumu sana kuistop, ni ngumu sana kuistop. Hasa Bitcoin, Ethereum, Dogecoin, XRP, Ripples and other cryptos ambazo zinakuja kwa speed sana. In short tu, na uzuri ni kwamba hizi Polkadot, Cardano and others zinatengenezwa kwenye teknolojia ambayo ni advanced zaidi ya Bitcoin, kwa sababu teknolojia inakuwa inakuwa inakuwa. Okay, so people wanakuja na teknolojia mpya na concept mpya, and therefore crypto itazidi kuwa advanced zaidi, na don't think kwamba itashuka. Tumeelewana mpaka hapo? Na central banks digital currency haiwezi ku overtake cryptos kwa sababu iko centralized. Yani serikali ukinunua maybe ukienda mgahawani ukaagiza maybe chakula chochote kile, wanaona because utakuwa unatumia central bank app, yani application ya central bank husika. Umenielewa mpaka hapo? Kwa hiyo kila kitu utakachofanya, ukitaka kuagiza kitu fulani, just wanaona transaction, kitu ambacho hakuna mtu ambaye anaweza akawa anakipenda. At the end of the day crypto is going to overtake kwa sababu cash money, hizi fiat currency hazina nguvu tena, thamani yake inazidi kushuka kila siku. Kwa hiyo hiki ni kitu kizuri kukifahamu pia. Next videos, remember, jiandae na crypto masterclass. Hizi ni intros tu, kila kitu nitaenda kukupa kwenye masterclass ambayo nimeshakwambia gharama yake itakuwa ni 50,000 peke yake. Okay.